Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya WinWin Online TV katika kipindi chako pendwa cha Stori za Mitaa, kipindi ambacho kitakupa wasaa wa kuanza kutuma ujumbe wako, lakini pia kulike na kusubscribe chaneli yetu kupitia WinWin Online TV, lakini pia tunapatikana kupitia ukurasa wa Facebook na Instagram kwa jina la WinWin Media Africa. Mimi naitwa Vaina Sulusi, niko na mwenzangu Ima Pesa Mbili. Ima, ilo koti vipi?
Heri. Hali ya hewa kidogo leo ilikuwa ni changamoto.
Changamoto kwa bado umevaa mpaka jioni.
Si unaona? Eh.
Basi mtazamaji, huyu ni mwenzangu Ima Pesa Mbili ambaye tutakuwa naye hapa katika kipindi chetu cha Stori za Mitaa, lakini leo niko na mada. Mada leo ya moto inatufokea.
Mm. Iko.
Basi mpendwa mtazamaji, nataka nikujuze mada ya leo, lakini imekaa kama story fulani, kama jina letu lilivyokaa. Unajua bwana, katika pita pita ndipo tunapopata story nyingi kutoka kwa watazamaji wetu.
Mm. Mm. Anakuambia mtembea bure sio sana mkabo.
Sio sawa na mkabure, na anakuambia tembea ujionee.
Mm. Mm. Mambo mengi sasa hivi mtaani yanapatikana.
Sasa unajua nini? Jana kipindi tumeachana hapa, mimi nikawa nimeenda zangu kwangu na wewe umeenda zako kwako.
Ah.
Kabla sijafika kwangu, njiani tu hapa kuna mtaa mmoja hapa kati unaitwa Ihila kama sijakosea.
Mm. Hela.
Ukishuka kwa chini kidogo kuna sehemu wanalima mboga mboga. Bwana, katika hiyo sehemu unakutana na kina mama fulani walikuwa ni kama wanabishana.
Mm.
Kuna mmoja anamueleza mwenzake, lakini mmoja kama akawa anampinga. Lakini mimi nikapata point pale.
Mm.
Nikasema kwa nini hii nisipeleke katika stori za mtaa ambapo nitaenda kujaribu kuwasiliana na kuichambua na mwenzangu Ima Pesa Mbili aweze kupatiwa jibu, lakini pia mtazamaji aliyetutazama aweze pia naye kufahamu, lakini pia aweze kutoa mchango wake kupitia ukurasa wetu wa Facebook pamoja na Instagram.
Aweza kupatiwa jibu. Mm.
Bwana, jana walikuwa wanazungumza, sasa nikapata mada hapa, nikaona ni vyema niwasilishe. Mada yenyewe inasema hivi: mwanamke kujiingiza katika utafutaji, je, inaleta njia ya kujipatia kipato katika familia?
Mm. Mada yako hiyo na mimi nafikiri inaweza ikawa sawa au isiwe sawa katika misingi ambayo kila mmoja anaweza akapokea, lakini usawa wenyewe unategemeana na mtu mwenyewe kwamba yeye ametafsiri vipi katika familia yake, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaposema kwamba mwanamke katika kutafuta kipato, je, ni sawa au sio sawa? Inaweza ikawa sawa, lakini inategemeana katika ile njia ambazo anapita katika kutafuta kile kipato chake.
Lakini nikapata wazo hapo kwamba kama mwanamke imeonekana ni kwamba ni kama vile kuna kamgogoro kanafsi kanakuja, si ndio?
Mm.
Lakini ukiacha kamgogoro kanafsi, kuna kamgogoro ka familia kanakuja. Kwamba kama mwanamke inaonekana kwamba akiingia katika utafutaji kwa ajili ya familia inaleta tatizo fulani.
Mm.
Nataka kufahamu kitu, ni kwa nini ikaibua namna hii?
Mm. Nafikiri katika familia au katika ndoa tunaweza tukazungumza vitu vitatu. Kwa wengine wanaposema kwamba kuna kuoa, kuolewa na kuoana.
Ndio. Ndio.
Sawa? Katika hivi vitu vitatu vinaweza vikaleta maana na maana yake inakuja katika mgawanyo wa majukumu.
Ndio.
Jukumu katika familia inafahamika kwamba mtu ambaye anatunza familia, anayechukua jukumu lote ni nani? Ni baba, si ndivyo? Sasa inapokuja kuonyesha usawa kwamba mwanamke naye kujiingiza katika shughuli za kujipatia kipato ili kuweza kukuza uchumi wa familia, kidogo inakuwa ni changamoto, kwa sababu mwanamke yeye ana majukumu yake katika familia na baba naye ana majukumu yake katika familia. Sasa ikitokea mwanamke amekuwa busy sana katika kutafuta vitu ambavyo pengine anawaza vinaweza vikawa sahihi katika kutafuta uchumi, kumbe amesahau misingi yake katika nyumba kama mwanamke.
Lakini hapo napata utata kidogo kwamba kuna majukumu kumbe yameshagawiwa, si ndio?
Majukumu yapo.
Sasa kama majukumu yapo, endapo mimi ni mwanamke ambaye sina mume, tuseme sikuna single mother.
Mm.
Mimi ni single mother na watoto wangu watatu. Kwa ina maana kumbe nikae nisubiri yule mwanaume mwenye watoto wake aje anitolee mahitaji, si ndio?
Tayari sasa hivi uko mwenyewe, lakini pia hata kama utakuwa na watoto, hata kama utakuwa na watoto ambao ni wa baba fulani, si ndivyo?
Lakini si majukumu yangu sasa. Si mimi mwanamke? Ndio.
Yule baba anatakiwa kuchukua majukumu yake katika kulea watoto na asipofanya hivyo, kuna vyombo vya sheria.
Kama amenitelekeza anahudumia nani? Na kama hivyo sheria nimefika na sijapata msaada, niendelee kukaa nisubiri yule yule mwanaume ndo aje atekeleze watoto wangu walale njaa watembee uchi.
Hapana, lakini kitu ambacho kinazungumzwa hapo kwamba ni ndani sasa katika familia, katika ndoa, mwanamke yupo katika ndoa. Tunaona sasa hivi njia nyingi ambazo zinafanywa na wanawake wengi katika kutafuta zimekuwa ni changamoto sana. Unakuta mwanamke pengine akiondoka pengine saa 1 anakuja kurudi saa 4 kwake.
Ndio.
Ukimuuliza anasema nimetoka wapi, anakuambia nimetoka kwenye utafutaji. Lakini tunaona kwamba hata majukumu ambayo mwanamke mwenyewe anayafanya Unakuta yanakuwa tofauti. Jukumu ambalo linabaki ndani ya nyumba, kwa mfano kulea familia, kufanya shughuli zote, unakuta ameachiwa, sasa hivi mnawaita beki tatu au wafanyakazi wa ndani.
Mm.
Kwa unakuta mfanyakazi wa ndani ndo anaandalia watoto chakula, anamwandalia baba chakula, mpaka hadi nguo pengine za baba yeye ndo anafua, hadi kitanda anaenda kutandika yeye.
Ndio. Mm.
Sasa unakuta pengine mama amejisahau na majukumu yake. Mwisho wa siku ndo tunaona sasa hivi ndoa nyingi zinavunjika.
Mhm.
Unakuta yule mfanyakazi wa ndani ndo amechukua nafasi ya mama. Ni kwa sababu gani? Baba hakumua yule mwanamke kwa ajili ya kusema kwamba naye aje akae tu ndani.
Mm.
Inafahamika kwamba mwanamke ni msaidizi wa nani? Wa baba.
Mwanaume.
Eh.
Lakini tusifike kote huko kwamba mpaka ndoa inavunjika, sawa? Tubaki pale pale kwamba endapo sawa, mimi ni mwanamke, mwanaume ndio mwenye wajibu wa kuweza kuitunza familia, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Endapo nimeolewa na mwanaume ambaye labda hana kipato ama ni mwanaume ambaye hana msaada kabisa kwangu, yaani mimi ndo nikafue, mimi ndo nikauze vitumbua, mimi ndo nikatafute vibarua nilime nije nilete.
Mm. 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 Mm.
Je, nakuwa nimemuingilia katika majukumu?
Yaani tunachokizungumzia kwamba mpaka inafika hatua uchumi wa familia unakuwa unamtegemea mwanamke na baba yupo.
Mm. Mhm. Lakini tunabaki pale pale kwamba mwanaume ni majukumu yake, kwa hiyo yeye apambane kwa hali yoyote anayoweza, kwa sababu hata mimi nakumbuka hata katika maandiko, usikatae, hata katika maandiko iliandikwa mwanamke atazaa kwa uchungu, mwanaume atatafuta kwa jasho.
Eh, ndo maana na
Sasa mimi ninavyotafuta tayari na kuingilia majukumu, ndio maana inakuja ile dhana yako katika pointi yako kwamba nimekuoa, kwa sababu mimi ndio nitakuwa kama vile sasa ni baba, kwa sababu mimi natafuta pesa naleta ndani tunakula. Sasa je, nataka nijue hapo, je, nakuwa mimi nimevunja ile kwamba mimi nimeingia sasa katika majukumu ya mwanamke, kwamba mimi nikae nisitafute, watoto wanalia, baba yao amelala ndani, jamani, mume wangu, baba fulani, amka katafute pesa, nitaweza?
wanakwambia msingi wa nyumba, ndo maana mwanamke katika kuja kuolewa, si ndivyo?
Mm. Mhm.
Mwanaume haendi kuona mwanamke, ila mwanamke yeye ndo anatoka kwao anaenda kuona nani?
Mm.
Na mwanaume.
Mm.
Hata kama haendi kwao, kuna sehemu ambayo mwanamke atamfuata nani? Mwanaume. Kwa hiyo misingi yote kama ni majukumu anafanya nani?
Mhm. Mwanaume.
Mwanaume, si ndivyo?
Mhm. Mm.
Hasa kama itatokea pengine kuna changamoto, mwanamke amepata uwezo pengine wa kuweza kujichanga yeye mwenyewe akaweza kuhudumia familia, si ndivyo?
Mhm. Ndio, ndio.
Hatukatai, lakini tunasema ya kwamba kuna mazingira ambayo unamkuta mwanamke amejiingiza kwenye biashara zake, yaani yeye ndo amechukua jukumu la kusema kwamba kuendesha hii familia imekuwa ni jukumu lake. Kuna majukumu ambayo anasahau ndani ya nyumba ambayo inapelekea kunakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mwanamke afanye majukumu yake, kama baba pengine naye anaweza aweze kufanya hivyo, lakini kama hawezi, mwanamke naye akafanye vile, lakini asivuke ile mipaka ya kusema kwamba tayari sasa yeye ndo anaweza kufanya kila kitu.
Tusalie hapo, nakuja nikupe mfano mmoja, halafu ujaribu kudadavua tuone huo mfano tunaweka katika hali gani. Mpendwa mtazamaji wa chaneli ya WinWin Online TV, bado tunaendelea na kipindi chetu, kwa kweli ni cha moto sana, ni kama kinatufokea hivi, mimi na mwenzangu Ima Pesa Mbili. Katika ukurasa wa Facebook na Instagram utatupata kupitia WinWin Media Africa, lakini pia katika ukurasa wa YouTube ama chaneli ya YouTube utatupata kwa jina la WinWin Online TV. Mfano ambao nimekuja nao ni mfano mmoja hivi.
Mm, mm,
Katika pitapita zangu miaka mingi sana enzi hizo, nilishakutana na dada mmoja alinisimulia, alikuwa na matatizo, alikuwa ameachika katika ndoa yake, akawa anajaribu kutusimulia, sikuwa peke yangu, alikuwa anatusimulia kwamba yeye aliwahi kuolewa, sawa, katika familia yake yeye na mume wake.
mm, mm, mm,
Bahati mbaya mume wake alikuwa ni mtu katika makampuni kampuni. Sasa bahati mbaya, unajua maisha nayo haya yana viwango vyake, akawa ameanguka kiuchumi.
mm. Mwanaume huyo?
Alivyoanguka mwanaume akawa ameanguka kiuchumi, mwanamke hakuwa na, yani tuseme ni mama wa nyumbani, hana chochote, hana lolote.
Mm,
Basi ikafika kipindi mwanaume ameshafilisika, anadaiwa mikopo, mwanamke hana chochote, watoto wanatakiwa waende nini?
mm, mm.
Waende shuleni.
Shule.
Mwanaume baada ya kuwa amepatikana ile tukio alichanganyikiwa, yani kisaikolojia aliathirika. Baada ya kuathirika akapata matatizo ya moyo, matatizo yani tunayojua katika mwili wa binadamu, matatizo makubwa, sawa?
Mm, mm,
Alipata matatizo bwana, akawa ameshindwa kabisa, hata katika upumuaji pia ikamwathiri, kwa akawa amefanyaje, amelazwa.
mm,
Mwanamke aliwaza sana, alipigia simu ndugu zake, ndugu wa mwanaume, naombeni msaada. Akamwambia huyo tayari ni mume wako, kwa hiyo sisi hatuhusiki naye, wewe ndo nani, wewe ndo mke wake, pambana.
mm,
Akapigia ndugu zake sasa, yaani ndugu wa mwanamke akawapigia pia, wakasema sisi ni ukoo mwingine, hatuwezi kuingilia hayo maswala, wapigie ndugu zake.
mm,
Akamwambia ndugu zake nimewapigia, lakini wananijibu hivi. Sasa nyie kama ndugu zangu mnanijibuje? Wakasema sisi hatuwezi kuingilia, wakajitenga.
mm, mm,
Akabaki yeye kama yeye. Najua tena katika ushauri wa marafiki, sasa tutafanyaje hivi na hivi, akaingia katika biashara za vitumbua hazimtoi, kwa sababu hela inayodaiwa ni hela kubwa.
mm, mm, mm,
Kumbuka mume wake yuko hospitali na hajitambui na hana matibabu.
Akili iliyomjia akaingia mtaani bwana.
Mm.
Akaingia mtaani akaona mgodi wake una madini, wachimbaji wakawekeza pale, akawa amepata cha kupata. Alivyopata akaenda kumtibisha mume wake.
Mm.
Mume wake anakuja anza kurejea katika hali nzuri, akamuuliza mke wake, vipi, umepata wapi uwezo huu?
Mm.
Akamsimulia ndugu zake, sema nipe kwenye point, umepata wapi?
Mm.
Akamweleza ukweli.
Mm.
Kumweleza ukweli, mwanamume alisema huyu mwanamke ni kahaba, haiwezekani. Lakini akasahau kwamba asingekuwa yeye pengine maisha yangepoteza.
Mm. Lakini mm.
Sasa nataka niingie katika mfano. Je, simaanishi kwamba nampongeza yule mwanamke, lakini nataka nilete katika mada yetu hapa ili tuweze kuichambua.
Mm. Mm.
Kwako wewe hii unaweza ukasimama katika upande gani?
Mimi siwezi nikasema kwamba mwanamke alikuwa sawa kwa sababu kile kitendo alichokifanya hakikuwa sahihi, si ndivyo?
Mm. Mhm.
Hata kama amekuja kumwambia yule mwanaume, sidhani kama wanaweza wakakaa wote, si ndivyo?
Mm. Mm.
Lakini kulikuwa njia nyingine za kuweza kusema kwamba anaweza akamsaidia kuliko kuweza kumsaliti.
Mm. Mhm.
Kuna vitu vingi sana, hata kama hivyo biashara alizokuwa anafanya.
Lakini nikukatishe Ima, lakini kuna msemo mmoja hata huwa unasema hivi, unaposema uongo kwa ajili ya kumwokoa mtu fulani, hata Mungu anasamehe.
Mm.
Mfano kama kuna mtu amekuja na dhamira fulani ya kutaka kukuua, ya kutaka kukutumia vibaya, lakini mimi nafsi yangu inaniuma kwamba kwa nini Ima pesa mbili akafanyiwe hivi, nafsi inauma.
Hapa mm. Yaani
Kwa hiyo naamua niseme uongo kwamba huyu hapa hayupo, kumbe upo, lakini nikakuokoa.
tusi
Tayari nimetenda dhambi ya uongo, lakini ndani yangu nimeshakuokoa. Sasa katika mfano huo basi, naomba tuingie katika mada yetu.
mm.
Inakuwa vipi huyu mwanamke tunamweka wapi?
Mwanamke bado tunamweka katika njia ambazo tunasema kwamba sio sahihi.
Mm.
Kitendo kile ambacho alikifanya sio sahihi. Hata kama mtu atasema uongo kwa ajili ya kumwokoa mtu mwingine, bado tutabaki tu kusema kwamba amefanya kitu ambacho sio sahihi.
Mm. Na turudi nyuma kwamba Mm.
Lakini cha msingi katika mada yetu, ina maana hata kama mwanamke ataenda kufanya jukumu, ataenda kutafuta pesa, ataenda kufanya nini, hata kama atapata, si ndivyo?
Mm. Mm. Ndio.
Lakini tunategemea kwamba kuna mtu ambaye anaongoza ule uchumi wake, kwa sababu yeye tayari yupo chini ya mtu.
Mm.
Hata kama atapata, hata kama atafanyaje, bado vile vitu vyote sio vya kwake. Kuna mtu ambaye anavisimamia.
Lakini ukumbuke kuwa alifanya vile kwa malengo. Cha kwanza pale angepoteza uhai wa yule mume, ndugu wake wangemchukia sana, wangesema umeona mwanamke gani hivi na hivi.
Mimi sikatai, mimi sikatai.
Amefanya vile kwa ajili ya kukuokoa, lakini baada ya kuwa umepona aliachana na ile kazi akiona kwamba tayari kipato kimesharejea na mume wangu ana afya, kwa hiyo tutafanya kazi ambayo inastahili. Sasa
Unahisi kuna ndoa baada ya hapo?
tumwachie mtazamaji aweze kutuambia basi katika mada yetu ambayo tuko nayo hapa ni kitu gani ambacho anajifunza, lakini kitu gani ambacho amekipata kutoka kwetu. Naona muda kidogo unatutupa mkono, basi tuweze kumalizia ili mpenzi mtazamaji tuweze kumwachia muda wa kutafakari, lakini pia aweze kulike na kukomenti chaneli yetu kwa jina la WinWin Online TV.
Mm.
Nikupe sekunde 15 za kuweza kumalizia.
Mimi kwa kumalizia naweza nikawaambia ndugu watazamaji kwamba msingi wa familia unabaki kwa baba. Kama mama pengine ana uwezo wa kutafuta chochote kile ambacho kinaweza kikaendesha familia, inatakiwa hata kama atakuwa na pasenti kubwa, kile kitu kinatakiwa kichukuliwe, kipelekwe kwa baba, kipangiwe miradi ambayo inaweza ikafanyika. Lakini pia kwa kina baba, kama umeshaona mke wako ana uwezo wa kuweza kuendesha miradi mbalimbali, ana uwezo wa kufanya chochote kile katika familia, ni jukumu letu sasa kina baba kuweza kuwasapoti. Lakini misingi ya kusapoti, wasiweze wakajisahau wakaonyesha kwamba tayari nao wamekuwa ni sehemu kubwa sana katika familia. Cha kujua ni kwamba kuna mwanaume ndani ya familia na kuna mama ndani ya familia, ambapo baba ni kiongozi na mama naye ni msaidizi wa baba.
Asante sana. Basi nikushukuru sana wewe mpendwa mtazamaji uliyeambatana nasi kuanzia tulipoanza mpaka sasa tunapoelekea ukingoni. Lakini kwa maneno yangu ya kumalizia ni kwamba sisi sote ni binadamu, tunakosea, lakini pia tujifunze kutokana na makosa. Mimi naamini kwamba katika familia mwanamke endapo atashindwa kusimama vyema, basi hata familia yake itayumba. Kwani kuna msemo unasema mwanamke ndiyo anaweza kuijenga familia yake, lakini pia anaweza kuibomoa mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Basi nami nikusihi mpendwa mtazamaji wa WinWin Online TV, endelea kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu kwa jina la WinWin Online TV, lakini pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa jina la WinWin Media Africa. Ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Stori za Mtaa ambapo tulikuwa tunaangazia basi ni kwa namna vipi mwanamke anaweza kuingizia kipato katika familia na je, vipi mtazamo wa huyo mwanafamilia mwenzie. Mimi naitwa Evelina Sulusi, mwenzangu ni
Ima Pesa Mbili, tukutane wakati mwingine.